Kaka, hii nini?
Hii pesa Zambia inaitwa kwacha 10.
Kwacha 10.
Kwacha 10. Na hii moja ya pesa kama shilingi 400 na something tu, hela ndogo sana.
Sasa na shilingi ngapi Tanzania? Kumbe hela ndogo.
Hela ndogo sana kama 400 na something pesa za Kitanzania.
Niliona mnabishana hapa na mtani wako.
Rafiki yangu huyu nilikuwa namwambia kwa umri wake kuna vitu ambavyo anatakiwa abadilike. Kweli ushabiki upo, utaendelea kupenda, lakini huyu hawezi kuamrishwa na Ally Kamwe. Huyu ndio bingwa Aziz Ki mvaa kichupi namba 1 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwanza nilikuwa nampongeza kwa ubingwa wake, lakini namwambia siku nyingine naye ajiongeze, kwa sababu ukitoka kwenye kichupi unaelekea kwenye nini?
Kaka.
Ally Kamwe hana mchezo. Unajua mimi siku zote nawaambia watu Ally Kamwe wako wawili. Kuna Ally Kamwe na kuna Alphonse. Ally Kamwe kamalizia alivyokuwa kwenye mambo 10 Ally Kamwe, yule Ally Kamwe kamalizia kule. Huyu wa Yanga sio Ally Kamwe, huyu anaitwa Alphonse.
Alphonse. Ambaye maana yake ni nini?
Na ni jina kama majina mengine tu.
Alphonse maana yake nini? Kumbe ni jina kama jina mengine. Halina ukakasi wowote.
Halina ukakasi wote, ni Alphonse. Isipokuwa alikuwa Ali alikuwa yuko makini kwenye Alphonse, kuna kitu kidogo kimefanyaje? Kampeleka huyu jamaa kichupi, kapiga kichupi kawa bingwa.
Bwana,
Alafu anakuja kuambia wajukuu zake, mimi niwahi kuwa bingwa wa nini, nilivaa kichupi. Anatoa picha zake nja. Bwana siku hiyo alikukunja vizuri. Alikukunja nani kwanza kile kichupi?
Bwana, Simba sasa hivi ni kama mnatafuta furaha hivi kupitia timu ya wanawake.
Kupitia wanawake.
Simba haina ubaguzi. Simba inabaki kuwa Simba. Maana Simba Queens Simba, Simba under 20 Simba, Simba ya kubwa inaendelea kwa nini?
Hii nini? Hii picha hii ya nini?
Kwa Simba. Si kaka, unanielewa vizuri? Kwa hiyo dhamira na nia vikubwa ya Simba ili kuona namna ambavyo Simba inakuja kufanya vizuri.
Mbona sioni tena? Ah, hii kalenda.
Na ndio maana leo ili kuona namna ambavyo hizi klabu zinaendelea, nafikiri imekuwa mashahidi. Viongozi wa Dar es Salaam Young Africans walikuwepo, viongozi wa Simba walikuwepo. Hii inaonyesha namna ambavyo mabadiliko makubwa yalivyo katika soka la nini? La kina mama. Kwa hiyo unapozungumza kwamba tunahitaji kupata furaha, Simba yoyote ikifanya vizuri unapata furaha. Lakini waandishi mnaoji vitu mimi mnanifikirisha. Simba ndo timu pekee iliyomaliza 23 24 ikiwa na taji ndani ya nchi. Mimi naweka shilingi 100,000 huyu kama atasema so kweli akatae. 23 24. Waandishi hamtaki kusema. Leo mnasema Simba mnaitafuta furaha. Hivi timu gani yenye tournament alafu isiwe na furaha?
Taji gani?
Si ngao ya jamii.
Ngao ya jamii.
Kona mjibia.
Kwanza ngao za jamii zote.
Ngao ya jamii tumewapiga Dar es Salaam Young Africans. Lakini waandishi nachangaa mmekuwa kimya. Hivi leo mwandishi mnanioji mnatafuta furaha. Sisi tunatafuta furaha wakati tuna taji mkononi. Dar es Salaam Young Africans, Nabi anaondoka. Anaacha mataji matatu Yanga kwenye kabati. Gamondi mpaka sasa hivi katika mtu aliyofelisha Yanga ni Gamondi, kaacha mataji mawili, limebaki la NBC na limebaki la Azam Federation Cup. Ngao ya jamii wajanja wamefanyaje? Wamechukua. Na inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu zobakia nazo tutapola. Pa!
Zote.
Hiyo jeuri ana.
Hamtaki mchezo.
Hiyo jeuri ana.
Umesikia?
Sio vizuri. Sasa leo waandishi, nendeni mkawaambie watu kweli kwamba watu wa Simba wana furaha. Hizi propaganda ndio mnatengeneza, mnaleta shida kwenye timu yetu kila siku. Inakuwaje timu ina tournament alafu isiwe na furaha? Ngao za jamii zote tunazo sisi. Huyu hawezi kubisha.
Hivi wewe unaweza kuwa na furaha kwa goli 5?
Si
Una kikombe lakini una majonzi ya goli 5. Hiyo ni furaha gani uliokuwa nayo?
tunazungumzia mafanikio mwisho wa msimu.
Mafanikio unapoyaanza inabidi uyamalize jinsi yalivyokuwa mazuri, kwa sababu nitaka nikwambie msimu uliopita, misimu miwili iliyopita nilichukua ngao ya jamii na nikamaliza na ubingwa na nikamaliza na kila kitu. Na nilifungwa, sikufungwa na mechi yote, nikaja nikafungwa timu hii mechi mbili. Lakini nikachukua nini? Ubingwa. Sasa unaposema kwamba nina furaha kwa sababu na ngao ya jamii, kwa hiyo sasa una
Kumbe wewe furaha ililetwa na makombe. Kwa sababu mtani wewe mwaka jana alikukanda.
nani?
Mtani wako ukachukua.
Lakini nikafanyaje? Sasa ndo namwambia hivi kwamba hiyo furaha alokuwa nayo imeishia kwa wanawake.
Furaha bwana uliokuwa nayo imeishia kwa wanawake.
Furaha iliyokuwa nayo imeishia kwa wanawake, sio kwa wanaume.
Huyu jamaa yuko sawa sana. Yuko sawa sana, mimi simpingi. Huu ndio uwezo wake umefikia hapa. Na ndio maana nikasema sasa hivi mpira umevamiwa. Hawa nao wanabeba bodaboda, sijui wapiga debe, sasa hivi wako kwenye mpira hawa. Kwa hiyo hawa wanazungumza chochote mbele ya kamera. Wewe unaona? Leo muulize nani 23 24 kamaliza vizuri, kama atakujibu mpe mic.
Bwana 23 na 24 nani kamaliza vizuri?
Upande kwenye ligi au kwenye nani yuko nafasi yako?
Kote kote. Kwa wanawake na kwa wanaume.
Labda ni kwa wanawake?
Kwenye mafanikio ya kubeba makombe.
Mafanikio yapi? Mafanikio yako mengi. Ukiangalia 23, 23, 24.
Umeona? Hawa ndio mashabiki wa Yanga. Hawa mmewatangaza nyinyi waandishi wa habari hawa. Wallahi nakwambia Mungu shahidi.
Hawa nyinyi mngekuwa mnawaambia ukweli wasingezungumza huu utumbo wanaozungumza. Huyu mpaka sasa hivi akili yake hajui kama Yanga imekosa tournament. Yanga ngoja ngoja taratibu.
Shida kwamba kitu kimoja, ngoja kwanza. Shida kwamba kitu kimoja, furaha tulowapa inawapa jeuri.
Furaha gani uliowapa hao?
Hiyo ya ngao ya jamii tulowapa ile furaha inawapa jeuri, na ndio maana wakapigwa 5 kwenye ligi.
Kwani nyinyi mlikuwa muitaki mpaka muwape hao?
Nini? Ujue sometime kwamba mtoto akililia kitu za andazi lazima umpe naye ajifurahishe.
Mlikuwa muitaki?
Kwa hiyo sisi tuliwapa andazi kwa ajili ya kujifurahisha, ila kwamba yani machungu yako pale pale NBC.
Okay.
Eh bana, kwetu kuna mdudu mmoja anaitwa Kinyongo, unamjua? Sifa yake kubwa nini?
Namjua huyo. Kubadilika badilika.
Mara akasema wana furaha, mara tumewapa furaha, lipi tubebe?
Beba yote.
Chukueni yote.
Chukua yote alafu takalo kufanikiwa ndio
Kwa hiyo mimi niseme tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Naelekea tuna msimu mzuri. Tumeanza msimu na ngao, maana yake Simba Sports imechukua ngao, Simba Queens imechukua ngao. Dhamira ya Simba na nia ya Simba kuona mwisho wa msimu tunafanya vizuri katika mashindano yote ambayo tunakwenda kufanyaje? Kushindania. Na Waswahili siku zote wanasema safari njema inaanza asubuhi, si ndio? Leo tumepata tournament zote. Tumefanya vizuri. Lakini kikubwa tunaendelea kupambana, tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, inshallah malengo ya Simba 24 yanakwenda kukamilika. Tutakwenda kuchukua ubingwa wa NBC, tutakwenda kuchukua ubingwa wa Azam Federation Cup na tutakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Bwana, unasikia maneno yanavyotemwa huko?
ujue kwa uwezo siwezi kumpinga. Ushaelewa? Kwa sababu ndo maneno yake yameishia hapo.
Sawa bwana.
Ila kwamba ubingwa ni wa Yanga.
Bwana Kisugu, mimi ngoja nimalizane na wewe kwanza. Game ya leo tumeshamaliza vizuri tu, mmeshinda goli 3. Tunawaambia nini sasa wana Simba?
Kubwa kwanza niwapongeze mashabiki wenzangu wa Simba kwa namna ambavyo walivyotokeza kuja kuisupport timu. Ni hali ambayo inaonyesha namna ambavyo wana Simba walivyokuwa na moyo kuisupport timu yao. Na pia nichukue nafasi hii niwapongeze sana viongozi wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Walichokwenda kukijenga kwenye soka la wanawake leo limekuwa na hamasa sana kwenye soka la wanawake kwenye nchi. Na ndio maana ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu, Swaiba yangu Ali Kamwe, saa saba iko Zanzibar. Saa 10 tayari ameshafika uwanja wa Chamazi Complex kuja kusupport timu yake. Viongozi wa Simba saa 8 walikuwepo wapi? Zanzibar, si ndio? Lakini ilivyofika saa 10 tayari walikuwa wameshafika, kwa sababu Ali Kamwe kapanda boti, viongozi wa Simba mpanda ndege. Tofauti yake ndio hiyo. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa kuona namna ambavyo soka la wanawake limeleta msisimko mkubwa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bwana Kisugu, unaachwa bwana, unaachwa. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana. Ila niseme tu waandishi wa habari, huyu ndio aliyeshinda kwa kutembea kuvaa kichupi.
Unaachwa.